Jukwaa la Maendeleo wilayani Kisarawe mkoani Pwani, Jumamosi ya Novemba 30 limefika katika kijiji cha Gwata, kata ya Mafifi, tarafa ya Mafifi wilayani hapa kwa ajili ya kukabidhi seti ya kompyuta, photocopy mashine na jenereta ili kuwapatia fursa walimu kutoa kopi za mitihani ili kuboresha elimu wilayani humo. Abasi Mwalimu, katibu wa jukwaa hilo, amekuwa wa kwanza kuzungumzia kuhusiana na zoezi hilo.
Niliwahi kuzungumza na wanafunzi sehemu fulani kwamba tunapozungumzia mfano mfumo ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema system. System ni muunganiko wa vitu mbalimbali ambavyo lengo lake ni kufanya kazi moja. Mfano system ya gari. Gari ile ina usukani, ina matairi, ina engine, ina gearbox. Ukitoa usukani maana yake hii gari haiwezi kupata kona, inaweza kwenda mrama. Lakini ukitoa tairi itakuwaje? Toa gearbox, toa gear. Kwa unaweza ukaona kwamba hata maendeleo yetu haya ya Kisarawe tusimwachie mkurugenzi na ofisi yake, tusimwachie dada yetu pale Joketi Mwegelo, lakini tusimwachie pia mbunge ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI. Sisi kama wana Kisarawe tuna wajibu wa kushiriki katika maendeleo ya wilaya hii. Tuanzie kwenye elimu. Hapo wameeleza hapo wasemaji, tumekuwa tukionekana kwamba ni watu ambao tunapenda ngoma, hatupendi maendeleo. Sasa tubadilike, na ndio maana hapa kuna wasemaji wanawaambia wazi kwamba wazazi pia mshiriki katika kuwakanya watoto wenu ama kuangalia madaftari ya watoto wenu pale ambapo mnaona mtoto haendi vizuri. Kwa hiyo tusimame pamoja kuhakikisha kwamba Kisarawe inaenda mbele katika gurudumu la maendeleo. Ninaamini kama tutawekeza katika elimu ya mtoto, basi yale masuala ya kufikiria shamba, mzazi akifariki kuanza kufikiria kugawana shamba yataondoka, kwa sababu urithi pekee ambao mtoto anaweza kuupata kichwani na ambao hawezi kuchukuliwa na mtu yoyote ni elimu. Kwa hiyo tuwekeze kwenye elimu ya vijana wetu, tuwekeze kwenye elimu ya watoto wetu kwa ajili ya maendeleo ya wilaya na taifa kwa ujumla. Mimi niseme machache na si niseme sana, kwa sababu si wengine walimu tukizungumza hapa tunaweza kutumia hata masaa matatu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa muda wenu.
Mweka hazina msaidizi wa jukwaa la maendeleo wilayani Kisarawe Bi Hindu Mbaya, yeye ametoa somo kwa wazazi, walimu na wanafunzi katika kuboresha elimu wilayani humo.
Sema mwanangu hapa kakosa.
Bwata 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 bwata.
Huwezi wewe kujua una ukaribu na mwalimu. Nenda kwa mwalimu, uliza maendeleo ya mwanao. Lakini umekaa nyumbani umerelax. Kaenda shule bwana, atajua mwenyewe. Atajua mwalimu. Mwalimu ananufaika nini na ufaulu wa mtoto wako wewe? Mtoto wako wewe akifeli, mwalimu anafikiria nini? Mshahara wake uko pale pale. Hana shida. Nije kwa walimu. Walimu muda mwingine mnaweza mkasema kwani atajua mwenyewe akifeli au akifaulu. Lakini pindi mtoto anapofaulu au wewe unapokuwa na wanafunzi wengi ambao wamefaulu shuleni kwako, pengine inakuongezea credit, unaweza ukapata promotion kutoka kwenye walimu mkuu ukaja kuwa kama afisa fulani, kwa kuwa tu wanafunzi wengi wamefaulu. Kwa hiyo walimu nanyi pia tunaomba tuwe pamoja. Mwalimu ndio mlezi wa mtoto awapo shuleni. Mama na baba na jamii inayowazunguka ni walezi wa mtoto awapo nyumbani. Mtoto na wewe unapaswa kutimiza majukumu yako. Jua nini kimekuleta shuleni. Msifurahie tu ile photocopy machine sijui na ile kompyuta kwamba na nyinyi mmekuwa wa kisasa. Lile deni tumetoa mifukoni mwetu, hatuna wafadhili. Ningeweza hii hela niliyotoa mchango wangu pale nikamnunulia mwanangu chipsi, nikamwekea manjumati mume wangu pale, lakini bado mume wangu yeye kaninyima mimi mkewe, kwani mimi sipendi kujichubua. Lakini sasa uwezo wetu ndio huo mdogo, tunadunduliza ili wengine wapate. Deni hili kutulipa kwake ni kuongezeka kwa ufaulu. Hatutarajii matokeo ya mwakani au ya mwakani ndio ya form 4 yakaja kama yalivyokuja sasa hivi, kwa sababu sisi hatukukurupuka kununua hivi. Tulifanya utafiti, sababu ni nini? Ukaona sababu kubwa, wanafunzi wanakosa mitihani rejea, past papers huko, mitihani ya nyuma wanafunzi hawaipati. Hiyo inawapelekea wao kukosa uzoefu wa kujibu maswali. Sasa hile pale ndio tumeileta. Walimu jukumu lao kutafuta mitihani ya nyuma, kutoa kopi, kuwapa wanafunzi.
Sasa hivi sio teknolojia ile ya zamani, mwalimu anaandika maswali ubaoni, ubao mrefu, anahangaika. Hiyo hapo tumerahisisha. Sasa hilo deni hilo kwa wazazi, kwa walimu, kwa wanafunzi. Sisi tutakapofika kwenye ubao wa matokeo, tukiangalia pale tunaona Gwata Sekondari kuna A 1 2 3. Hatutaki 0. Na hiyo ndio hata mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio programu ambayo anaendelea nayo, tokomeza 0. Kwa hiyo lengo letu hilo jamani, photocopy mashine hii sio ya kuchapia kadi za harusi wala kadi za mwaliko wa ngoma.
Bwata, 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 bwata.
Maana msianze oh, tumeona kule shuleni ipo, twende tukachapisha, mwalimu tuchapie kadi zetu za mwaliko. Hiyo haipo.
Tutakuja kuchukua fotokopi yetu.
Mimi yangu ni hayo, naomba niwapishe wenzangu.
Makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Wazalendo Wakati Mwalimu, yeye ametoa shukrani kwa ofisi ya mbunge wa jimbo hilo kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wadau hao.
Toke. Tukipata salamu kama hivi, basi tujue sisi tunaendeleza ule ushirikiano ambao umekuwepo, pamoja na kama katikati ulikuwa umesuasua, lakini tunaamini kabisa baada ya tukio hili utakuwa ni mwanzo kabisa wa kuzidi kushirikiana mchana, usiku, muda wowote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wako, na vile vile mwenye mkurugenzi tunashukuru, pamoja na kwamba tumekupa notice ya muda mfupi sana, maanake taarifa ilikuja kwako jana, yule bwana alifika ofisini mchana, lakini tunashukuru umeweza kujipanga pamoja na shughuli zingine, umeamua kuja kuungana nasi, na sisi tunashukuru. Tunaomba ushirikiano huu uendelee, kwa sababu huu kwetu sisi ni mwanzo, bado tuna mengi ya kufanya. Tuna fotokopi za kupeleka kata nyingine, lakini tunaomba ushirikiano huu uendelee, maanake mnapokuja wakubwa namna hii, na sisi tunafarijika sana kwamba hizi juhudi hatuzifanyi kwa maslahi yetu, na wale wenye dhana tofauti inaondoka kwamba watu wa serikali wapo, mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri mwakilishi wake upo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anafarijika. Kwa hiyo hatufanyi haya mambo kwa maslahi yetu binafsi, kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba sisi hatupo kisiasa, na hii inaondoa sasa ile sintofahamu iliyokuwepo. Kama mtu ana wasiwasi, kama mtu alikuwa anaogopa kushiriki michango, sasa hivi tunatumai atashiriki, kwa sababu mkuu tena umezungumza vizuri sana kulapa muhe mpaka mwisho kabisa maneno yako, watu wote wamefurahi. Kwa kweli tunashukuru na tunaomba hizi salamu zifike. Labda kingine ni kwamba kwa upande wa Wanagwata sisi tulikuwa na dhima ya kupeleka hii photocopy machine hapa. Sisi upande wetu tumemaliza, kwa maana chombo kimeshafika. Sasa nyinyi watumiaji ndio dhima inahamia kwenu, na sisi sio kwamba tumeleta tumeibwaga tu hapa, hapana. Huwa tunafuatilia maendeleo na tuone kwamba inatumika sahihi. Kama kuna hitilafu basi mtuambie, na kama kuna tatizo lolote linalojitokeza ni haraka sana mnatujuza. Sisi tunajua cha kufanya, mafundi tunao, tutaweza tukaja huku mara moja tukafanya marekebisho kama kuna tatizo lolote. Kingine sasa hivi hakuna umeme hapa, tumeleta generator. Kwa hiyo sasa tunataraji kwamba nyinyi watumiaji sasa zile gharama za kwenda kutoa photocopy ndio ziwe gharama za kununua mafuta katika kipindi hiki ambacho umeme hakuna. Sio tena mafuta yameisha naanza kutafutana. Hapana, hiyo sasa itakuwa ni jukumu lenu, na generator inahitaji service ndogo ndogo, ila kama mtakuwa na matatizo yote ya kiufundi basi mtatujuza. Sisi hapa ni karibu, tunaweza tukaja mara moja tukafanya marekebisho. Otherwise, kwa sababu ya muda siwezi kuzungumza tena zaidi ya haya, nimkaribishe tu mkurugenzi.